Ingia humu. Eh?
Hapana, ila pale kwa stendi wamenawa.
Eti mlivyoingia mmenawa?
Ndio.
Mmenawa mikono eh? Basi mzingatie hilo la kunawa mikono, na mimi nawataka na nyinyi muwe na dawa yako wewe ya kunawa iko wapi? Wewe driver una iko wapi? Conductor. Konda. Konda. Ukaweka nini?
Ndio.
Yako wapi maji?
Hapa nimesha nanili hapo njia panda.
Sasa hapo umeshashika shika vitu vingine
Ile ndio nitajitahidi hapo mbele nanili ili ninavyoendelea.
kwa usalama wako wewe mwenyewe na abiria wanaoingia humo ndani. Na wewe uwe na chombo hapa cha maji, uweke chombo, tafute mahali unanawa mikono na sabuni. Abiria wako wanapoingia nao wananawa, wanaingia kwa usalama tu. Sio kuwasumbua, hatuwasumbui, lakini kwa usalama wa afya.
Magari wale na sabuni.
Wananchi hamjambo, habari za saizi, poleni na safari. Jamani, kwenye safari yenu mnazingatia hili tahadhari ya kunawa mikono, kuto kugusana, kuto kusalimiana kwa mikono? Mnachukua tahadhari hiyo kwa usalama wenu? Mnachukua tahadhari hiyo kweli? Hakuna namna nyingine ya kukwepa huu ugonjwa isipokuwa lazima uchukue tahadhari. Usigusane na mtu kwa kushikana mikono, nawa mikono na sabuni na maji yanayofanyeje, yanayotiririka kwa wenyewe wako wewe, kwa sababu unashikana na abiria, unashikana na unabeba mizigo yao, usalama wako wewe uko wapi? Ulinawa asubuhi, ukishanawa asubuhi basi. Yaani jihadhari sana na hili tatizo. Wewe unashika mizigo ya abiria, wewe unashikana na abiria, kwa hiyo na wewe uwe na chupa yako hapa ya maji ya kunawa wewe, na wewe unanawa kila saa, kugusana, kusalimiana kwa mkono na mtu. Tumeelewana? Si hapa nimeona level city inazingatiwa, lakini sasa usalama zaidi ni hata hawa makondakta, kumbe na wao hawana hata sehemu ya maji ya kunawa, yeye kila saa na yeye awe ananawa, hamna. Sasa wewe uko vulnerable sana, yaani uko kwenye tishio, kwa sababu unashika vitu vingi mpaka jioni, au hujipendi. Unataka umpoteze, umkoseshe mume wako nani? Haya jamani, asanteni. Fika majumbani mnawe mikono kwa maji yanayotiririka kwa sabuni, alafu ndio unaendelea na shughuli zingine. Umeelewa? Dereva yuko wapi?
Ni madereva wenzangu leo tena bana.
Unasema uongo.
Hamna.
Hivi RPC yuko wapi? Msirudie kubeba watu mpaka wasimame. Sawa?
Sawa.
Chukueni level, wakishajaa kwenye viti natoka.
Sawa.
Alafu na nyinyi muweke maji ya kunawa hapa.
Sawa.
Mnapakia mizigo, kuna wanaoshuka njiani, kuna wanaopanda njiani, wewe unabeba tu.
Sawa.
Kwa hiyo na nyinyi muwe na maji ya kunawa na sabuni. Sawa?